Niombe na niwaelekeze sasa FCC kushirikiana na wamiliki wa nembo na mamlaka nyingine za serikali katika kuimarisha kudhibiti biashara hizi haramu za bidhaa bandia na kuhakikisha kuwa wawekezaji wetu wanakuwa na imani ya kuwekeza hapa nchini, lakini wafanyabiashara wetu wafurahie soko kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini ukanda wa maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC. Sasa kama nilivyosema, eneo huru la biashara la Afrika AfCFTA ambalo sasa linanufaisha wazalishaji na wafanyabiashara kufanya biashara katika mataifa yote ya Afrika, na tuendelea kuboresha miundombinu ili tuweze kufanikiwa katika masoko au soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Ndugu zangu wafanyabiashara ambao nimeona mwakilishi wao yuko hapa, hasa wenzetu kutoka Kariakoo pale, lakini na wazalishaji ambao mko hapa nchini, kuhakikisha mnapofanya biashara zenu mnazingatia sheria ya alama za bidhaa, lakini ambayo ni sheria ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa na inayosimamia udhibiti wa bidhaa bandia. Lakini ndugu zangu, ikumbuke kuwa sheria hii inakataza kuingiza, kutengeneza, kuuza na kuhifadhi bidhaa bandia, ambapo adhabu yake ni kifungo au kulipa faini kama ambavyo imeelekezwa kwenye sheria hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimearifiwa pia kwamba FCC chini ya uratibu wa karibu wa wizara yetu imeanzisha mchakato wa kuifanyia marekebisho sheria inayotumika katika udhibiti wa bidhaa bandia, na kwamba hatua hiyo imetokana na kubadilika sana kwa mahitaji ya usimamizi wa udhibiti wa bidhaa bandia, ikiwemo mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Nadhani wote tutakuwa mashahidi, teknolojia inatukimbiza kweli kweli, na sisi inabidi tukimbie. Na hivyo sio FCC peke yake, na hata mamlaka zingine za udhibiti ni lazima na zenyewe ziendane na mabadiliko haya, na ikiwezekana basi tubadili sheria ili ziweze kuziba mianya yote ya physical, ya online, kuna AI na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa ni emerging technologies. Zote hizo lazima ziwe covered na sheria yetu. Vinginevyo tutakuwa tumeacha loophole na kuwafanya hao ambao hawana nia njema na nchi yetu waweze kupata chocho za kuweza kupitia na kuingiza bidhaa feki.
Kwa sasa FCC chini ya uratibu wa usimamizi wa Wizara ya Viwanda na Biashara inaendelea na mchakato wa kurekebisha sheria ya udhibiti bidhaa bandia ili iweze kuendana na mazingira ya sasa, hususan kutokana na mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia yaliyopo duniani hivi sasa. Marekebisho haya ya sheria yanalenga kuboresha ufuatiliaji na udhibiti wa karibu wa bidhaa bandia katika mipaka yetu pamoja na bidhaa bandia zinazouzwa kupitia biashara mtandao, maana imekuwa tatizo kubwa sana.
Kutoa elimu ya kibiashara kwa wateja na umma kwa ujumla, kuhakikisha kuwa wananunua bidhaa halisi wanazozizalisha na kuepukana na bidhaa bandia, kwa sababu hii bidhaa inahitaji juhudi mtambuka za wadau wote, ikiwemo wao na sisi kama FCC, ili tuweze kufanikiwa. Wamiliki wengine wa bidhaa basi wafikirie jinsi, nikitumia ule msemo wa jirani zetu wa Kenya, wakati ule ameondoka mzee Kenyatta, ulikuwa anasema kufuata nyayo. Basi tuombe nao waweze kufuata nyayo za hawa na matangazo yao mengi zaidi na watu waweze kuelewa.
Kuendelea na uzalishaji wa bidhaa na huduma bora na mpya, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi, kuzalisha ajira na pia kuboresha ubora wa maisha ya watumiaji. Hata hivyo, kuenea kwa bidhaa bandia kunadhoofisha manufaa haya na kusababisha hatari kubwa kwa uchumi, wamiliki halali, wamiliki bunifu na watumiaji. Barani Afrika, athari za bidhaa bandia ni mbaya zaidi, zikiathiri sekta muhimu kama vile dawa, bidhaa za watumiaji, vipuri vya magari na vifaa vya elektroniki. Uwepo wa dawa bandia mfano unaweka watumiaji katika hatari kubwa ya kiafya, wakati vipuri vya magari bandia vinaweza kusababisha ajali na wakati mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu Kwa pamoja kulinda raia wetu kutokana na hatari hizi na kuhakikisha wanapata bidhaa halisi na salama.